Tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho, akampenda. Ndugu yangu, katika video iliyopita tulishirikishana Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 11 hadi 12, ambapo tuliona madhumuni na walengwa wa katekesi. Tukaona hasa madhumuni yake ni mwendelezo wa mafundisho ya kiimani, ni mwendelezo wa kuendelea kumfunua Yesu Kristo kwa njia ya vyanzo vikuu vitatu: Biblia Takatifu, mamlaka funzi ya Kanisa ambayo ni magisterium, lakini pia mapokeo ya Kanisa, Holy Tradition. Tukaona mababa maaskofu ndio wamepewa dhamana kama walimu wa kufundisha, wakati sisi tunashirikisha. Kwa hiyo wanakabidhiwa pia baada ya maaskofu, wanapewa mapadre wetu, watawa, lakini pia makatekista na sisi walei wote katika kuendelea kushirikishana makuu ya Mungu. Ndio maana Mama Kanisa ameturahisishia hayo yote kupitia Mtaguso wa Pili wa Vatikano, akatupa katekisimu hii ya Kanisa Katoliki. Tukaona pia katika hati ya mtaguso ama decree ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, ile inayohusiana masuala ya upashanaji wa habari, Inter Mirifica IM namba 14, kuhusu habari ya kupashana habari, kwamba tupashane habari kwa namna inayofaa, tupashane habari kwa kuendeleza na kusoma yale makala za Kikatoliki na kuendeleza yale ambayo Yesu alianzisha hapa ulimwenguni. Sasa ndugu yangu, leo unaendelea na Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 13 hadi 17. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 13 hadi 17 inahusiana na muundo sasa wa hii katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki. Na hapa tunapata nguzo nne. Nguzo nne. Nguzo ya kwanza ni ungamo la kiimani. Ungamo la imani ambao linahusianisha matamshi, kukiri imani. Nguzo ya pili ni maisha ya sakramenti. Maisha ya sakramenti. Maisha ya sakramenti kwa maana ya kwamba ni sakramenti zote saba, imani ambayo imeunganika katika sakramenti zote saba. Yesu Kristo hata baada ya kupaa mbinguni ametuachia hii neema yake ya kuwa hapa ulimwenguni kuendelea kushiriki uokovu kwa njia ya sakramenti. Lakini pia nguzo ya tatu ni maisha ya kiimani. Imani ambayo ukomo wake upo, na mababa wanatuambia kwamba ukomo wake pia upo katika matendo huru, yale ya matendo huru mema, matendo huru mema. Tusije tukatenganishwa tukawekwa pembeni kama mfano Yesu aliotoa katika Injili ya Mathayo sura ya 25, ule mfano wa mbuzi na kondoo. Kwa matendo mema ni muhimu katika swala la wokovu. Imani na matendo, kama pia anavyoandika Mtume Yakobo, anavyoandika Yakobo katika barua yake, kitabu chake. Na nguzo ya nne ni sala na maisha ya imani kwa ujumla. Katika sala na maisha ya imani hapa tunaona umuhimu ama manufaa tunayoyapata katika sala ya Bwana. Sala ya Bwana, yaani Baba Yetu, ni mkusanyiko wa yale yote ambayo tunayahitaji. Ukianza vizuri, mama baba wa kanisa wamefafanua vizuri, wameweka maombi saba yaliyopo katika sala ya Bwana. Sijajua ni lini umewahi kupata nafasi ukayatafakari. Ama ukisali sala Baba Yetu kila siku na sali tu, pengine bila kujalisha ni haraka haraka au ni taratibu, lakini muhimu kusali sio haraka haraka. Unakumbuka kutafakari na kuyaishi hayo. Yapo yote tunayohitaji katika maisha yetu. Lakini pia katika hii sala na imani tunakumbushwa kuwa na sala ya jumuiya na sala binafsi. Ni mara ngapi unakumbuka kusali na wenzako, ibada ya misa takatifu, kusali binafsi, kuwa na ratiba binafsi katika sala. Kumbuke ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwa tunaangalia kwenye ile Sacrosanctum Concilium namba 12 hadi namba 13 inazungumzia habari ya Ibada ya misa takatifu ama liturujia kama kilele cha maadhimisho yote katika sala. Lakini mababa wa kanisa wanaendelea kutuambia kwamba katika hiyo Sacrosanctum Concilium kwamba muumini asiishie hapo, tusiishie hapo katika sala ya liturujia. Manake kuwa na ile sala binafsi, kujiombea mwenyewe katika sala binafsi, kuwaombea wengine katika sala binafsi. Hebu kumbuka ni watu wangapi wamekuomba waombee? Kweli umewaombea wote au unasema tu sawa nitakuombea? Bila kujalisha wewe ni mtawa ama ni mlei, umewaombea kweli? Mimi mara nyingi huwa napenda sana kutumia sala ya Rozari ya Huruma ya Mungu, Divine Chaplet. Ile sala ninajiombea kwanza mimi mwenyewe, lakini pia na kuombea ulimwengu wote. Unaposema kwamba utuhurumie sisi na ulimwengu mzima. Manake hata wale ambao waliniomba sala zao na waunganisha katika sala hiyo. Mfano nasema kwamba napokuwa mwenyewe mara nyingi naposali binafsi, hii sio tunapokuwa katika kundi. Naposali mwenyewe nasema kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo, unihurumie mimi Benjamin Soteri Mbowe, na kwa mfano labda George aliniomba nimwombee, unihurumie mimi Benjamin Soteri Mbowe na George. Au unihurumie mimi Benjamin Soteri Mbowe labda na Anita. Unihurumie mimi Benjamin Soteri Mbowe labda na Firimina ama na John. Naweka jina lake pale yule aliyeniomba maombezi yake. Lakini napokuwa pamoja na kundi, tunaposali pamoja, utuhurumie sisi na ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni sala ya pekee na ya msingi sana. Sala nyingine za mishale na sala nyingine za kutunga. Usiishie tu katika kusali tu sala, labda unakuwa na kitu, unasubiria tu uwe na kitabu muda wote ndio usali. Wakati mwingine Roho Mtakatifu atakuongoza sala ya kutunga. Sala ya kutunga. So muda wote tu unakuwa unatumia kitabu. Kitabu nacho ni cha muhimu. Mimi navyo vitabu vingi sana vya sala, mawaridi ya sala, vitabu vingi vya sala navyo siwezi kuvitaja vyote hapa. Vinaweza vikafika hata zaidi ya 10. Yaani vya sala tu kwa ajili ya sala. Hivyo sio vya kusoma kwa maarifa general knowledge, vya sala tu. Lakini kuna wakati pia nasali sala za kutunga. Sala ya kutunga kwa mfano nataka kusali kwa ajili ya mtu fulani, ama nataka kusali kuendana na nia fulani ambayo ninayo ya wakati huo na isali. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ndugu yangu ni kuombe uweze kukumbuka sana hilo. Uweze kukumbuka sana hilo. Kuna ndugu mmoja nilikuwa naongea naye siku moja, akawa ananiambia jambo fulani la msingi sana. Akasema kwamba the more you know, the more you love. And the more you love, the more you care. Manake kwa tafsiri sio rasmi sana ya Kiswahili ni kwamba kwa zaidi unavyoendelea kujua ndivyo unavyoendelea kupenda. Na ndivyo unavyoendelea pia kukea. Kukea. Huyu anaitwa ndugu Alphonce Bucheye. Hapendi sana kutajwa, lakini kwa namna ya kipekee niweze kumtaja. Niweze kumtaja kwa ajili ya hiyo statement imenisaidia sana, nimeitafakari wakati naenda kulala jana usiku. Kwamba kadiri ninavyoendelea kujua ndivyo ninavyoendelea kupenda, na kadiri ninavyoendelea kupenda ndivyo ninavyoendelea kukea. Manake ni muhimu sana kuweza kupenda ambacho hujakijua. Ni ngumu kupenda ambacho hujakijua. Ni ngumu kuweza kukitunza ama kukikea ambacho hujakipenda, ambacho hujakijua. Ndio maana tunaendelea kusema sasa, tunapoendelea kujua haya yanayohusiana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki, mafundisho ya mababa wetu, tunapotafakarisha pamoja, ndivyo tutakavyoendelea kulipenda kanisa letu Katoliki, ndivyo tutakavyoendelea kulitunza na kulijali. Ni kama dhahabu, ni kama ukishajua kitu una kitu cha thamani. Maanake ukishajua tu kwamba ni cha thamani, utakipenda na utakitunza. Utakipenda na utakitunza. Msifu Yesu Kristo. Ndo haya haya ambayo anasema pia Padre Kadilo katika kitabu chake cha Jioni ya Mwanadamu Kuelekea Ng'ambo ya Pili. Katika sura ya 5 anazungumzia habari ya ustahimilivu katika maisha. Amemtolea mfano mmoja mtu mmoja anaitwa Jean-Jacques Rousseau. Huyu ni kutoka huko Ufaransa. Aliwahi kusema uvumilivu ni mchungu, lakini matunda yake ni matamu.
Katika kujua ndugu yangu, katika kutafakari, katika kujifunza kuna ugumu, lakini uvumilivu unakuwa unanisaidia, unatusaidia. Kuvumilia ni kuchungu. Kuvumilia kuniangalia, kunitazama mimi, kunitazama mimi nazungumza na wewe hapa ni kuchungu, lakini kuna matunda yake. Kuvumilia kujifunza ni kuchungu, lakini kuna matunda yake. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikushukuru kwa uvumilivu wako. Hata katika barua kwa Warumi sura ya 5 aya 5 inasema hope does not disappoint. Hope does not disappoint. Matumaini ni muhimu sana kuendelea kuwepo. Kwa hiyo ndugu yangu, nakushukuru kwa kuendelea kuvumilia na usichoke kujifunza. Kama tulivyosema, elimu haina mwisho. Asante kwa kusubscribe channel hii na kushukuru. Naomba wewe ambaye hujasubscribe, subscribe na like, comment. Wakati mwingine hata kama pengine una cha kusema na mimi inbox, nipigie, nitumie message. Ni vyema. Kuna ndugu wengi wamenipigia, wamenitumia message kusema na mimi inbox, kunishauri nini cha kuimprove. Ni ujumbe mzuri. I don't take it for granted. Shukrani sana. Kwa hata wewe kama una ujumbe usisite kusema na mimi. Ninawashukuru sana. Karibuni katika video itakayofuata. Nice to meet you.